Jina naitwa Simon Makoe Mayengo, ni mkurugenzi wa Mayengo Traders Company Limited. Tuko Kahama, ni wasambazaji wa kemikali za migodi midogo midogo na mikubwa. Sodium cyanide kwa kweli dhahabu hatuwezi kuwa nayo, kwa sababu sodium cyanide ndio ina extract gold kutoka kwenye minerals au kutoka kwenye mwamba ule au udongo wa dhahabu. Kwa hiyo sodium cyanide ikikosekana, always kwa kweli uchumi wetu utashuka, kwa sababu ukiangalia pato la taifa sasa hivi ni kubwa sana, inapatikana kupitia dhahabu, na watu wamejiajiri wao wenyewe, wanatumia nguvu zao wenyewe kulingana na fursa. Serikali imetengeneza fursa nzuri kwa wachimbaji wadogo, watu wananufaika. Na ukiangalia kanda yetu ya Ziwa, kwa kweli mimi niseme bila dhahabu kwa kweli maisha ni magumu sana. Watu wote wanafanya shughuli zao, wanapata kipato chao kutokana na fursa ambazo Mama Samia Suluhu Hassan ameziachia kwa kweli, kila Mtanzania aweze kufanya kazi kadiri anavyoweza. Na ukiangalia vitalu, kushirikiana na Mheshimiwa Doto Biteko, vitalu viko wazi, wachimbaji wadogo wanachimba kwa uhuru kabisa, hamna buguzi kama kipindi cha nyuma kule zamani. Nikiangalia mimi miaka ya 2000, yani dhahabu ilikuwa kama ni magendo, yani kama umebeba bangi, kwa sababu kilikuwa hakuna masoko ya dhahabu, unatafuta uiuzie wapi, hakuna wa kumuuzia. Ukikamatwa na askari unanyang'anywa, yeye ndio anaweza kuuza, kwa sababu ilikuwa kama magendo. Lakini serikali ya awamu ya sita inafanya kazi nzuri, masoko yapo yanafunguliwa saa 2, yanafungwa saa 12, hakuna wizi wowote, watu wanapeleka dhahabu zao wanauza kwa uhuru kabisa, na kodi ya serikali inalipwa pasipo bughudha yoyote. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa anazozitengeneza kwa Watanzania, na Watanzania wananufaika kupitia mazingira mazuri ya biashara. Kwa ujumla, changamoto kubwa iliyopo ya sodium cyanide, kuna vipengele kama vitatu ambavyo watu wakubwa wanahusika. Nianze kwa kutoa mfano. Kama Mayengo General Trading Company Limited, sisi ni watu wa kati na wala sio waagizaji wa kemikali kutoka nje ya nchi. Kuna kampuni kubwa ambazo zinaagiza sodium cyanide ambazo naweza kutaja kama vile Jema African, Prochem Limited, Waja Company Limited, Choice Company Limited pamoja na waagizaji wengine kampuni tofauti tofauti. Sodium cyanide imekuwa na changamoto tangia mwaka jana mwezi wa 11, ambapo sisi kama wauzaji tulipata taarifa kutoka kwa manufacturer kwamba viwanda vili shutdown kwa ajili ya maintenance. Kwa hiyo kutokea pale cyanide ilianza kupanda bei. Sisi masupplier walianza kutupandishia bei. Tulikuwa tunanunua 400,000 mpaka 390,000 kwa bei ya jumla, na sisi tukiwa tunauza 420,000. Lakini tangia pale sodium ilianza kupanda kadiri siku zilivyokuwa zinasogea, na hiyo ni kutokana na uhaba wa sodium cyanide duniani kote pamoja na Tanzania, kwa sababu ukiangalia masupplier wetu wote wakubwa sodium cyanide walizokuwa nazo store ziliisha tangu tarehe 1 mwezi wa 12. Kwa sisi kama hapa Mayengo General Trading Company Limited tuliishiwa sodium cyanide tangu tarehe 5 mwezi wa 12, na tulikuja kupata sodium cyanide tarehe 17, ambayo sodium cyanide hiyo tulipata kwa Jema Chemical Limited, ambayo Jema sisi kama watu wa kati tulikuwa tunaipata hiyo sodium cyanide kwa 600,000. Kwa hiyo ilituazimu na sisi tuuze kwa bei ambayo tulikuwa tunauza 650,000 ili na sisi tuweze kupata faida kidogo. Kutokana na uhaba huo sasa umeendelea mpaka kipindi cha Januari, ambapo kufikia tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023 masupplier wote, kwa mfano hapa Kahama kuna kampuni kama 8 au 7 ambazo zinauza. Kuna QKM, kuna Waja, kuna KP, kuna Karibu Festi, kuna KYC, kuna Jema na kuna Mayengo General Trading Company, kuna Suka Kem, kuna PL. Wote hao ni wauzaji wadogo wadogo, na sisi cyanide tunaipata kutoka kwa hawa majiant ambao ni Jema pamoja na kampuni zingine ambazo zinaagiza kutoka nje ya nchi. Sasa basi, ushauri wetu sisi pamoja na serikali kwa ujumla, kwanza ni mshukuru Waziri wa Madini Doto Biteko Tamko na kuitisha mkutano wa kukaa na wauzaji wa kemikali na kutuomba tutengeneze umoja wetu ili tuweze kuwa na umoja mzuri ambao tutakuwa na udhibiti wa bei na mfumuko wa bei kulingana na wakati kadiri bidhaa inavyokuwa inapatikana. Sasa sisi ombi letu kwamba angekaa na hawa waagizaji wakubwa ili waweze kutuuzia sisi kwa bei rafiki na sisi tuweze kuuza kwa bei rafiki kwa wachimbaji hawa wadogo, ili wote kwa pamoja tutengeneze mzunguko wa pesa na kiuchumi, kila mmoja aweze kunufaika. Kwa sababu business hii ya sodium cyanide wengi walio wengi wanategemea, hasa wachimbaji wadogo, wengi walio wengi wao wanapofikia wakati wa kwenda kuozesha, mara nyingi wanakuwa pesa nyingi wameitumia kutengeneza mchanga, kwa hiyo wanakosa cash money ya kwenda kununua sodium cyanide kwa keshi. Mara nyingi kinachofanyika, wao kama hawa wachimbaji wanakuwa wanawahusisha wale watu wanaowauzia dhahabu, na maanisha madela wa dhahabu. Wale ndio wanakuja kwetu sisi, wanakuja kuwanunulia zile dawa ili waweze wakamalizie shughuli zao, mwisho wa siku ipatikane dhahabu. Kwa hiyo sasa ushauri wetu sisi tungemwomba Mheshimiwa Doto Biteko akutane na hawa watu wakubwa, akutane na sisi hawa watu wa chini, ili tuweze kutengeneza uchumi kwa pamoja, yani uchumi jumuishi, kwamba hawa majayanti na hawa watu wa kati na hawa wachimbaji wadogo. Lakini kwa sasa hivi ambacho mimi nakiona, mara nyingi amekuwa akiwatetea hao watu wa mwisho huku chini bila kuangalia hapa hawa business hii inafanyika kwa utaratibu upi. Mimi naomba nipitie fursa hii kuambia ndugu zangu wote wachimbaji wa dini, hasa wachimbaji wadogo wadogo ambao tunafanya nao kazi vizuri sana. Mayengo General Trading Company, tuko Kahama, tuko Mwakitolyo, tuko Masumbwe. Bidhaa zetu ni nafuu sana, tunauza bei nzuri. Kama sodium cyanide tunauza 600,000 ya India na Korea tunauza 610,000. Karibuni sana. Tuna carbon ya aina tatu, tuna ProCarb Activated Carbon, ni carbon nzuri ambayo una uwezo wa kuchoma zaidi ya mara 4, inapatikana Mayengo General Trading Company na sisi ndio maagent Kahama, na tunaiuza kwa bei nzuri ya shilingi 300,000.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.